Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ambayo imeweza kutufikia ni kuhusiana na mchezaji huyu si mwingine ni raia kutokea Mali anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté, ambapo mchezaji huyu aliweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club akitokea katika moja ya klabu kubwa iliyopo katika nchi ya Libya. Klabu hii inafahamika kwa jina la Al-Ahly kutokea kule katika nchi ya Libya. Fahamu kwamba mchezaji huyu wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba alikuwa na mkataba na klabu ya soka hiyo ya Al-Ahly iliyopo katika nchi ya Libya, akiwa ni raia wa klabu ya soka, akiwa ni raia wa Mali. Kwa upande mwingine mchezaji Sadio Kanouté, ikumbuke wakati anasajiliwa watu wengi walisema kwamba Simba alienda kuvunja mkataba katika klabu hiyo ya soka ya Al-Ahly, lakini moja ya makubaliano ambayo Simba waliweza kuwekeana na klabu hiyo ya soka ya Al-Ahly ni kwamba mchezaji huyo atasajiliwa kwa dola za Kimarekani 150,000, ambapo fedha hizi ni sasa na milioni 345 kwa fedha za Kitanzania. Lakini Simba kwa mara ya kwanza ama baada ya kwenda kuvunja mkataba huo waliweza kulipa dola 100,000 ambazo ni sana milioni 200 na milioni 200 na milioni 230. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wakabaki wanadaiwa dola 50,000 ambazo ni sawasawa na milioni 115 za Kitanzania. Sasa turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri ni kwamba Simba hawajalipa deni hilo na kwa sasa wanataka kupelekwa kushitakiwa FIFA kupitia kwa moja wa wachambuzi wa soka nchini barani Afrika. Hapa tukienda kuongelea moja mtandao ambao unaripoti taarifa hii ni African Sports Today, ambapo wameweza kusema hivi: Our correspondent in Libya has gathered that Al-Ahly Benghazi are planning to report Tanzania side Simba Sports to FIFA for violating transfer agreement for the transfer of Malina midfielder Sadio Kanouté. Simba bought Kanouté from Al-Ahly for dola hizo but only paid dola hizo with an agreement to pay the balance by October 2021 which they haven't paid. Hapa ujumbe huu unamaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kumnunua mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté kutoka katika klabu ya soka ya Al-Ahly Benghazi ya nchini Misri, na ifahamike kwa upande mwingine waliweza kumnunua kwa dola 150,000 ambazo sasa na milioni 345 kwa fedha za Kitanzania. Lakini Simba kwa upande mwingine waliweza kulipa dola 100,000 ambazo sana milioni 230 za Kitanzania, wakabaki wanadaiwa dola 50,000 ambazo sana milioni 115 za Kitanzania. Na Simba walitakiwa kuzikamilisha fedha hizo kwa sababu waliahidi watalipa mwezi huu Oktoba. Ukiangalia mwezi unaelekea ukingoni, lakini bado Simba hawajalipa chochote. Kwa hiyo klabu ya soka ya Al-Ahly Benghazi kutokea katika nchi ya Libya kwa sasa wamepanga kwenda kuishtaki klabu ya soka ya Simba FIFA. Ni taarifa ambayo imeweza kutoka siku ya leo na ni za ndani kabisa ambazo tumeweza kukusogezea hapa kwamba Simba wanadaiwa milioni 115 kutoka katika klabu ya soka ya Al-Ahly Benghazi. Na kwa upande mwingine Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Al-Ahly Benghazi. Kwa hiyo kwa upande mwingine Al-Ahly Benghazi wanaona kama Simba wanazingua, kwa hiyo wanataka kwenda kupata usuluhishi katika mahakama ile ya michezo CAS. Kwa hiyo lakini kwa upande mwingine huenda Simba wakashtuka mapema na kulipa deni hili kabla ya tarehe ambazo waliweza kupanga mwezi huu wa 10 tu, kisha basi Simba shughuli inakuwa imeishia hapo, huenda akapigwa mafaini. Kwa hiyo kwa upande mwingine Al-Ahly wametikisa kiberiti, kwanza waone Simba watareact vipi. Ndio hivyo, hebu dondosha maoni yako kutokana na sakata hili, unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.